Neno marriage limetajwa katika katiba article 170 sub article 5 ya kwamba mahakama za kadhi ziko na nguvu ya kusikiliza kesi za ndoa.
Ndio. Ndio.
Tunataka leo tujue kesi za ndoa ni zipi. Kuna sampuli takriban 6 ambazo kwamba zote twaziita ni kesi za ndoa.
Aha. Naam. Za ndoa. Naam.
Mfano,
Mm.
iwe itatokea ya kwamba binti amepata mchumba, ataka kuolewa, kama ya kadhi ni kwamba atakuja kotini afungue kesi akidai ya kwamba amepata mchumba, wamekubaliana kuoana, lakini baba hataki kutoa idhni.
Mm. Naam. Ndio. Mhm. Naam. Mhm.
Ni kwamba ni jukumu atalipa mahakama ya kwamba imuite baba na imuulize kwa nini hutaki kupeana idhni binti yako aolewe.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni sampuli ya kwanza ya marriage case.
Naam.
Sampuli ya pili ni pale binti ampata mchumba,
Naam.
lakini wakajikimbiza, pengine ndoa ikafungwa bila ya idhni ya walii.
Naam.
Baba yuko nyumbani ama kaka yuko, lakini binti akaenda akajifungishia ndoa.
Naam.
Walii anapojua, iwe ni baba ni kaka, pia yeye yuko na haki ya kuja kotini kwa kadhi afungue kesi akidai ya kwamba yeye ndiyo mwenye idhni ya kutoa katika ndoa ya binti yake, katika ndoa ya dadake, lakini imefungishwa pasi na idhni yake.
Mm. Ndio. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Mahakama itamuita binti, itamuita aliyeoa, itamuita aliyefungisha ndoa.
Naam.
Lengo ni kujua, je, nguvu za yeye kufungisha ndoa alizipata wapi?
Naam.
Ikiwa hakupata idhni kweli, sheria yatuambia ndoa hii ivunjwe, ndoa ni batil itakuwa.
Okay. Mm.
Hiyo ni sampuli ya pili ya kesi za ndoa.
Mm.
Hutokea pengine watu wameoana, na sisi wanaume tuna desturi moja, hatulipi mahari mpaka ndoa ivunjike.
Mm. Mm.
90% ya sisi ni kwamba mahari hailipwi.
Mm. Naam.
Hutamkwa mahari ni 30,000, ni 100,000 ama waliosikizana, lakini kulipa mwanamume ni kazi kubwa sana.
Mm. Naam.
Huyu mke ana haki pia ya kuja kotini akiona ya kwamba hivi sasa bwanangu namuona kidogo ana kijuwezo kizuri, hajanipa mahari, yuanipige chenga.
Mm. Mm. Mhm.
Huyu mwanamke ana haki ya kuja kotini fungua kesi akiomba mahakama imlazimishe, bwana, lipa mahari ya watu, kwa sababu Qur'ani yatuambia wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari ikiwa ni tunu yao.
Naam. Mm. Naam.
Hii pia ni sampuli yaingia katika marriage case.
Mm.